Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya. Leo nataka nikueleze dawa ya kutibia tatizo la ngiri. Ngiri imekuwa ni tatizo ambalo linawatesa watu wengi. Sasa basi, leo nimekuandalia dawa ambayo inaenda kukutibia tatizo la ngiri. Tunaona kipindi cha baridi, wanaume wengi huwa wanateseka na tatizo hili. So basi, twende pamoja tuone ni vipi tunaweza tukapata tiba kupitia hiki nilichokuandalia leo. Mbele yako unaona huu mmea. Mmea huu kwa kweli siufahamu unajulikana kwa jina gani, lakini nadhani unauona na ushawahi kuuona pia katika mazingira ambayo unaishi au mazingira mengine tofauti. Lakini mmea huu umekuwa ni mmea ambayo unafanana fanana kidogo na ule ambao huwa unaota kwenye maji, ule ambao huwa unaota karibu na maji au pembezoni mwa maji. Lakini mimea hii ni tofauti. Sasa tofauti ni ipi? Cha kwanza, mmea huu huwa unaota katika sehemu za nchi kavu, yani sio karibu na maji. Lakini pia mmea huu huwa hauna migongo. Ile mingine ambayo watu huwa wanatungia samaki, ile huwa ina migongo, lakini huu tofauti yake hauna ile migongo, uko wenyewe tu kama unavyouona hapo. Sasa basi, nini cha kufanya ili tiba iweze kukamilika ya ngiri? Ng'oa mjani huu, kisha baada ya hapo utoe mizizi yake. Mizizi yake huwa inakuwa kama inaweka kama design ya viazi chini. So cha kufanya, chukua hivyo viazi ambavyo vimetoka kwenye mmea huu, kisha uvimenye, na mara baada ya kufanya hivyo utavitafuna hivyo viazi. Yes, tafuna hivyo viazi, na mara baada ya kufanya hivyo basi utajikuta tatizo la ngiri linakwisha kabisa kabisa. Utatumia dawa hii kwa muda wa wiki moja. Kila siku asubuhi utakuwa unatafuna vile viazi visivyopungua 5, na pia utafanya hivyo kwa muda wa jioni, asubuhi na jioni, lakini hakikisha kwamba vinakuwa si chini ya 5. Vikiwa zaidi ya 5 ni vizuri zaidi, lakini visipungue 5. Na utakula dawa hiyo kwa muda wa siku 7, na mara baada ya hapo basi utajikuta tatizo lako la ngiri limekwisha kabisa kabisa. Kwa hiyo basi, yoyote mwenye tatizo la ngiri basi atumie hii, Mungu atamsaidia, tatizo lake litaweza kupona kabisa kabisa. Nadhani tumeelewana vizuri. Zingatia tu maelezo na tatizo lako litaenda kuisha kabisa. Basi nikutakia wakati mwema, lakini karibu tena tujuzane mambo mengi tofauti yanayohusiana na afya.